Kuna watu walifariki wakiwa kwenye umri mdogo, miezi miwili katoto kanakufa, wiki kanakufa. Wewe ni likubwa kabisa hadi leo uko hapa. Halafu eti Mungu ana watu wake zaidi ya wewe. Umewahi kuona mtu ajui kujiangalia kwenye kioo, halafu mtu akamwambia unaona mimi, umeniona mimi hapa? Mimi ndo huyu. Halafu akatafuta picha akabandika juu ya kioo hivi, ya mbilikimo. Umejiona na wewe? Ndivyo shetani anavyotufanyia. Umejiona na wewe? Kwenu hakuna hela. Umejiona? Umejiona kwenu wanakufa mapema. Umejiona? Shetani anatufanyia vituko. Ukitaka kujiona kwenye kioo halisi ni neno. Neno la Mungu ndio kioo.
Sawa.
Kwa mjibu wa Yakobo sura ya kwanza mstari wa 22 hadi 25. Yakobo 1:22 hadi 25. Maandiko yanasema, iweni watendaji wa neno na sio wasikiaji tu. Kwa maana mtu akilisikia neno na asilitende, hana tofauti na mtu anayejiangalia kwenye kioo. Alafu baada ya muda anasahau. Kwa hiyo neno la Mungu limefananishwa na kioo. Unataka kuiona maisha yako halisi, wewe ni yule na yaweza mambo yote katika yani.
Katika yeye anitiaye nguvu.
Mangapi unaweza eti?
Yo.
Hata kama kwenu hajawahi kufanya huyo mtu, wewe unaweza kwa sababu neno limesema. Uliumbwa mtu mke aliumbwa kwa ajili ya mtu mume. Mtu mume huko hata kama amejisahau mimi ni mke wake. Sio wanaume siku hizi wamekuwa shida. Ukipata ndoa usichezee. Wewe kipimo chako ni neno. Huyo ni Bishop Oyedepo. Bishop Oyedepo ana kanisa la kukarisha, ndo alikuwa anashikilia rekodi ya Guinness tangu 99 alipolijenga kanisa. Ilikuwa haijavunjwa. Imevunjwa 2022. Mwanae Paul Enenche amejenga kubwa zaidi. Yeye alijenga kanisa la watu 50,000 wanakaa ibada moja, na ana ibada sita. Ibada sita Jumapili, watu 300,000. Nigeria kuna uchawi, kuna warokore pia. Kuna watu wana makanisa. Huyo ni yeye. Mwanae anaitwa Dr. Paul Enenche, ndo anayeshika rekodi ya kanisa kubwa kuliko wote, watu 100,000 ibada moja, wanakaa watu 100,000. Ni zaidi ya uwanja wa taifa wa Tanzania ule ambao Simba na Yanga wanatumia wiki nzima kuhamasisha watu wajae. Ahmed Ally anapita spika chake. Ally Kamwe anapita huko anacheza hadi muziki ili watu hawajae. 60,000. Na kuna mtu ana ibada mbili sasa, watu 200,000. Wanaingia 100,000 ibada ya kwanza, wanaingia 100,000 ibada inayofuata. Hao ni wanadamu, walipewa hewa kama yako, walipewa Yesu anakaa ndani yako kama atakavyokaa ndani yako wewe utakayeokoka leo au uliyekushaokoka Yesu yumo. Wana Biblia kama zako, kila kitu kama chako. Wanaweza kuomba na Mungu akawasikia. Kati ya vitu vya ajabu duniani eti ni kusema hivi Baba katika eti halafu anakusikia eti. Yani hapo hapo anakusikia kama wewe umeokoka kweli na ni mwana wa Mungu, yani eti anakusikia. Hiyo silaha wenzako wameitumia, wamekuwa watu wakuu, inaitwa maombi. Wewe hauiamini na uoni kama inaweza kufanya kazi, ndio maana uombi. Nyakati wa kwanza sura ya 4 mstari wa 9 na 10, maandiko yanasema kwa habari ya mtu mmoja anaitwa Yabesi, na mama yake akamwita jina lake Yabesi kwa sababu alimzaa kwa uchungu. Unanisikia?
Sawa.
Alimuita Yabesi maana yake aliyezaliwa kwa uchungu. Lakini mbali ya kwamba jina ni baya, Yabesi alipambana akawa mtu mwenye heshima kuliko ndugu zake.
Sawa.
Kumbe haijalishi unaitwa nani. Unaweza ukaitwa Sikudhani na watu wakadhani. Sio lazima uitwe Sikudhani halafu maisha na yenyewe akwambia Sikudhani kama utakuja. Jina halihusiani na mtu. Kuna watu wanaitwa Majaliwa na ni mawaziri.
Sawa.
Hakuna Majaliwa, ameshakuwa waziri mkuu. Kuna watu wanaitwa Masumbuko na wana maisha mazuri.